Aya, ndugu zangu karibuni sana. Hii ambako nasikiza ni Baraka1 TV na tupo tarehe 4 mwezi ni wa nne. Tupo tarehe 3, kumradhi, mwezi wa nne mwaka wa 2026 na ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa naelekea 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajab Wakili Kabonga, baba la baba, the one and only in town DJP. Na ndugu zangu, ikiwa ndo mara ya kwanza uko unasikiza matangazo yetu na unafuata ama uko unatufuata kila siku, lakini bado hauja subscribe Baraka1 TV, bado haujajiabone, tafadhali sana hakikisha kwamba unajiabone pale ili uweze unapata matangazo yetu kila wakati. Ukifanya hivyo utakuwa unatupatia nguvu ya kuzidi kuendelea mbele zaidi. Unajua nguvu yetu sisi ni kuona wewe unajiabone pale. Tafadhali sana subscribe kama hivyo na utakuwa na fanya jambo la maana sana. Ndugu zangu, nashukuru kwa wote ambao mko wanatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Najua ni shukrani za dhati ambazo lazima niwapeni kwa sababu mko mtia nguvu sana. Mnajua yaliyotokea Minembwe tarehe 1, tarehe 2 ni nini? Nitakwambia hapa. Jimboni Kivu ya Kaskazini, tarafani Lubero, avance ya FARDC na Wazalendo maeneo mbalimbali imekuwa ni jambo la kupongeza sana. Na pia tunasikitisha kwa mauaji yaliyofanyika tarafani Mambasa mkoani Ituri ya watu zaidi ya 43 selon gouvernement provincial, mais selon ma société civile ni watu 70 ndio watakuwa wamepoteza maisha. Kwa hiyo yote kwa yote ni perte kubwa yenye tulipata kupitia ADF MTN, na hivyo tunatoa pole sana kwa raia wote ambao walipoteza hayo maisha yao pia na ndugu zao, kwa sababu ni jambo la kusikitisha sana sana kuona kikundi cha magaidi kutoka Uganda, kikundi kutoka Uganda ndio kiko kinakuja kuua watu mu RDC. Est-ce que ça c'est normal? Jamii ya kimataifa, eske mnaona hii swala ni normal? Na kwa nini Wakongole tunazidi kuwa batretre kiasi hichi? Unaona hii yote ndugu zangu, nitaambia kitu kimoja. Unaona kwa nini arme yetu haiko bo ama president haiko na angaje kutumikisha arme a 100%? Juu anajua kenye kiko mu arme ni kitu gani. Na hiyo ni problemu kubwa, ni changamoto yenye tuko nayo kubwa sana sana, ndugu zangu. Ngoja nianzie hapa hapa kwanza ili tuelewane vizuri. Sisi tuko na kuwa na vitu vingine vyenye tunaona lakini hatuvisemi. Sawa? Hatuvisemi kwa sababu sometimes tunaona ni aibu kwetu kuvizungumzia. Ndiyo, mimi ni mwandishi wa habari, watu wanasema waandishi wa habari wanatakiwa wakuwe wakonetre, lakini nono tu, sisi tuko watu wa serikali tu, tuko Wakongole bakalitea mzuri. Hatuwezi ona mabaya yetu sisi tuyanike hadharani. Lazima tujaribu kuyaweka, ni bora nisizungumze. Na ndio maana mliona jana saa 9 na saa 12 hatukurusha matangazo, kwa sababu kuna vitu ambavyo tuliona nono haina maana. Sawa, haina maana. Hii mambo ambayo ilitokea Minembwe na yenye ilitokea Ituri ni mambo ya kusikitisha sana. Sasa point yangu hapa ilikuwa ni ipi? Point yangu ilikuwa ni hivi: kuna watu wanajiuliza kwa nini serikali isifanye, isitume wanajeshi, isijiangaje 100% wanani kupigana. Kwa nini? Kwa nini? Papa, mule mule mu commandement militaire, mule mule ndani ndo muko watu wenye wako nakula sani moja na ADF, ndo kuna watu wanakula sani moja na M23, ndo kuna watu wenye wako wana finance Twirwaneho Red Tabara, wako mule mule ndani, ni ba député nationaux, muko ba député provincial, muko ba ministre, muko ba DG ya entreprise, wako mule ndani. Oh, mbona rais anawajua, kwa nini asiwatoe? Papa, utatoa wangapi, wache wangapi? Angalia mfano kenye kilifanyika kusena Bahati Lukwebo na Katintima, wote ni watoto wa Sud Kivu wa Mushi, twende mwiyo terme ni wa Mushi, wote wa Bukavu. Leo kuanguka kwa Bahati Lukwebo, Katintima anapata fursa Ya kwenda kugombea fasi ya deuxième vice president wa Sena, anampiku ndugu yake Kantitima. Kuko message moja nilipataga, sema sikupendaga kuidifize. Bahati Lukwebo iko nalalamika, anasema anaongea na Monseigneur umoja, sitamtaja jina, anasema antuka na regrete kuona ndugu yangu iko nanipiga vita nyuma mgongo, anasema ke mimi na akwaga na collaborer na M23, sawa, kupanga plan juu za kuniangusha mu deuxième vice presidence ya Sena juu yeye achukue ile nafasi, na of course yeye ndo alituma barua yake ya kugombea ile nafasi. Sasa natasema nini hapa? Kile nataka kumaanisha kusema ni kwamba viongozi wetu hawa ambao tuko tunawaangalia mbele, sisi tunaona sema wao ndo mifano, ndo mifano, wale ndo wako wanafanya mambo mengi ya kubloke nchi isisonge mbele. Rais anaenda kuwa ni mzuri, lakini hujui kile kiko ndani ya mtu ni nini. Uende mwaminia leo mtu umpe kila kitu, beba hii uende, akienda kule hatafikisha. Si tuliona hapa deputy wetu hapa nani Uvira, mboni simseme hata jina, eh? Deputy wetu hapa Uvira, bandugu yetu hapa Uvira, pesa zinakuja za wazalendo, hata kama unapewa ile $100. Tuone mfano wa $100, pelekea wazalendo hii $100 iwasaidie kuchakula, wewe unakuja unawafikishia D dolari, kisha utasema kwamba uliwasaidia. Si ilifanyika Uvira? Sasa haya, mtu kama huyo utamkonsideria? Kisha mtu kama huyo ndo umpatie mamiliari ya kununua silaha na nini, njoo eske ataenda kupigana? Hakuna. Na ndio hiki kiko kinatokea mara kwa mara mu operation yenye iko nafanyika kati ya ADF kule maeneo ya Ituri. Kwa upande wa Luboya Nkashama Johnny, gouverneur militaire, hapendi kabisa kutumika na UPDF kwa sababu anaelewa mchezo wa UPDF, ila iko contre na gouvernement central. Operation ya nchi inaongozwa na commandement general, na wale ndo wako na decision, wale ndo wananomaka ba commandant region na vitu vingine sawa. Yeye pale hawezi kumtoa General Mandevu mwenye ko charge ambaye ni commandant region nafikiri yeah, wa Ituri, hawezi kumrevoke nono, ule iko revoke na chef de l'etat. Ushaelewa? Sasa unajikuta anajaribu kufanya vitu kwa uwezo wake, lakini ana iko bloqué juu ya systeme yenye iko, ndo shida yenye iko maeneo ya Ituri hii, mpaka kikundi kama cha ADF MTN kinashindwa kuwa maîtrise. Ukichunguza hawafiki hata watu 2,000, sijui 4,000, sijui 5,000, hawafiki. Unaona, ili kumaliza haya mauaji ya Ituri, sawa, ili kumaliza haya mauaji ya Ituri inabidi kwanza kuvunja mkataba wa UPDF na FARDC. UPDF itoke iende kwa juu depuis tuko na UPDF hatuyaona nani nini mazuri ya UPDF, hatujaona avantage ya kuwa na UPDF. Ni sasa na kisi tulikuwaga na RDF huku Msidi Kivu mu operation Amani leo, operation sijui nini, operation nini, kutafuta banani ba FDLR balingiaga Msidi Kivu na Nord Kivu tafutana na ba FDLR we armée rwandaise, hakuna no, hakuna. Hii miaka yote ya utawala wa Hippolyte Kanambe balikuwa na accès ya kutembea mu Congo 24 sur 24, frontière wanazisione, hakuna hata ng'o kile walifanyaka, kwa sababu wao ndo wenye ile vitu. Sasa ili tuweze kumaîtriser hapa, inabidi kwanza hao watu watoke, tubaki sisi wenyewe. Na hayo ndo malalamiko ya raia wa Ituri. Inatakiwa UPDF itoke Ituri. Unaona ndugu zangu, eh? Yaani ndio hivyo, wasidanganye kabisa. Inabidi raia sasa ijiprendre en charge.
Msikubali kuwa wanapoteza maisha hivyo kila siku, kila siku ni kulialia tu, ni kulialia tu. Ona leo ayaisha mwaka hapa tena Mambasa, watu zaidi ya 40 tena waliuliwa mkanisa tena hivyo hivyo, wanaenda kusali hivyo hivyo tena. Unaona territory moja hiyo tu ni Mambasa, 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 Mambasa tena yalitokea. Njugu nako hivyo, donc ni Njugu Mambasa, kama sio Njugu ni Mambasa, kama sio Njugu ni Mambasa, kama sio Mambasa ni Njugu. Yote hii ya nini? Inabidi UPDF itoke Mkongo kwa sababu wao pia wanahusika na hili. Aya, tuingie jimboni Kivu ya Kaskazini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya tarafa ya Lubero M23 walikimbia maeneo ya Katondi, ilikuwa ni jana tarehe 2, na hivyo Katondi ikakamatwa na wazalendo na FARDC. Walikimbilia maeneo ya Kibira, baada ya muda pia maeneo ya Bikara. Baada ya muda pia Bikara na yenyewe pia tukaingia pale, wakakimbilia maeneo ya Kichumbiro. Sasa hivi wanasimamia maeneo ya Kichumbiro na tunasubiria kuona nini ambacho kinaendelea muda si mrefu. Labda Mungu atasaidia tena, tutaondoa pale maeneo ya Kichumbiro na hivyo kufanya hayo maeneo yote kuweza kuwa salama na majeshi ya FARDC na wazalendo kuendelea kufanya kazi yao kama kawaida. Ndugu zangu, tuingie Minembwe. Minembwe kuna siri kubwa sana. Tulikuwa tuko tunasema hapa ni furaha kuona tunaingia Minembwe. Et c'est vrai, tulifule pieds zetu mu Minembwe centre. FARDC na wazalendo waliingia Minembwe centre, na ndio maana ulisikia kamanda alisema kwa manono, ili swala siwezi nikalizungumzia sasa hivi kwa sababu tungali tunafanya ratissage, tungali tuna sawa sawa sawazisha mambo yakae sawa. Lakini nini kilitokea? Hawa watu kumbe walikuwa washatengeneza plani yao, na hii plani tulikuwa tunaisema mara kwa mara kwamba kuko genocide yenye iko inaandaliwa na Twirwaneho Red Tabara M23. Ile genocide yenye batafanya bataiatribuer ku FARDC na wazalendo, watasema FARDC ndio ilifanya hivi. Aya, angalia sasa, wanaua ng'ombe zaidi ya 50 wao wenyewe, wanachoma nyumba za raia wao wenyewe, wanaua baadhi ya raia wao wenyewe. Ilifanyika tarehe ngapi? Tarehe 1 kuamkia tarehe 2 usiku, kwa sababu sisi tuliingia Minembwe ilikuwa ni tarehe 1 asubuhi. Kufika usiku majira ya saa 9 hivi za usiku, ndege ilitoka Rwanda isiyokuwa na rubani na ndege nyingine ndogo petit porteur zilikuja swandi zake wanashambulia kambi za FARDC na wazalendo. C'est vrai, walitumwagia moto kabisa, tukarudia nyuma. Kilichofuata sasa, wakaanza choma nyumba za raia wenye wako Minembwe, sababu Minembwe hakuna Banyamulenge tu, huko makabila za mingi. Sasa ili kuweza kuleta utofauti, wakasibe nyumba za wakimbizi wa Kinyarwanda juu ionekane kwamba ni wao ndio walikuwa wanalengwa. Unaona unyama ambao uko unafanywa na hii kabila ya hawa watu wa mapua mrefu. Unaona unyama ambao wako wanaofanya, na jamii ya kimataifa inakaa kimya tu, inaangalia. Hii ndio mitego yenye walikuwa wako wanatutegea siku zote. Na kama mlikuwa mnaona FARDC ilikuwa inajaribu kutumia mbinu za sawasawa ili kuweza kuingia pale, ilikuwa ni juu ya kuevite hii mambo. Mnaingia kisha mnafanyiwa mtego, na ndio vile vile ilifanywaga Uvira. Wakati tunataka kuingia Uvira, wakachukua watu wao wakawakusanya, twende. Unaona? Ehe. Kwa nini waseme kwamba wako wanataka kuwaondoa? Sasa hapa wakafanya tofauti, wakasema kitu tunafanya sisi hapa ni nini? Ni kuchoma.
Ile ndio affaire yenye ilifanyika Minembwe. Aya, sasa kwa nini wanafikia kwa hii hatua ama kwa nini wako na hizi plan? Wana plani kubwa moja selo mafikiri yao kwamba hata vita ipiganwe kote iishe, Minembwe watabakiaga tu wao ndio wanakontrole Minembwe. Ile ndio iko mwakili ya wakimbizi wa Kinyarwanda. Donc gouvernement congolais isipatake accès ya kukanyaga Minembwe, isingiage mu Minembwe, Minembwe ibakiage na kwao. Donc banafanya Minembwe ikuwe eta mweta nyingine. Unaona bwana, yaani Minembwe ikuwe nchi ndani ya nchi nyingine. Ile ndio iko mwakili ya Wanyarwanda, na ndio maana wako tayari kutumikisha mbinu zozote zile ili mradi tu waendelee kujitawalia Minembwe. S'il s'agit ya kupoteza maisha ya wandugu zao, watafanya hivyo juu hata wale wawili wenye watabakia wasantire kio wao ndo wako Minembwe. Hicho ndio kilifanyika Minembwe tarehe 1 kuamkia tarehe 2 hiyo siku ya jana. Sasa serikali ilireagiri nini? Serikali ikasema nono, hapana, sisi hatutaendelea kuatake, badala yake tutarudia nyuma. Tukarudia nyuma de kilometre kutoka Minembwe centre kukaribia aeroport, tukarudia nyuma kidogo juu ya kupisha kenye kilifanyika. Kuna ujumbe ambao watu wako wanausambaza kwa mitandao ikionyesha ke sisi tuliingia hasara kubwa, tulipata hasara kubwa. No, no. Unajua muvita hasara hazikosekanagi. Sawa? Hasara hazikosekanagi, lakini sio hasara za kusema kwamba ni hasara za kutisha. Hapana. Hapana. Erezma ndege yao ilipiga, drone zao zilipiga, lakini hazikuweza kutufikia kisawasawa. Nilipenda kauli ya General Shabani, alisema anaomba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sawa naingia Minembwe, wahakikishe kwamba wanakonsidere kila mtu sawasawa katika operesheni ambazo wako wanaziendesha, walinde raia wote kisawasawa, ikiwa na maana kwamba hatuko pale kwa ajili ya kutafutana na raia. Na ndio hicho hicho pia alichozungumzaga mzee William Amuri Yakutumba. Wanaingia Minembwe, adui ya mwanajeshi sio raia, lakini anatafutwa mwanajeshi mwingine mwenye kujaribu kuyumbisha usalama. Na hiyo ni pointi moja ya muhimu sana na pointi ya maana ya watu kuijadili. Sasa kuna ujumbe mwingine ambao pia binafsi napenda niweze kuwafikishia ndugu zetu. Unaona hatua ambazo tuko tunazifanya, hatua ambazo serikali iko inazikamata ni hatua kubwa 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 sana. Mlimsikia Jean-Jacques Purusi alizungumza Kinshasa kupitia Kongo Telema, anasema hivi: Kinshasa, Sud Kivu inaingiza zaidi ya 20 millions de dollars kila mwisho wa mwezi. 84% ya entité za Sud Kivu ziko mikono ya M23, ndo wako na contrôler recette. Recette mu 84% iko naenda ku M23, wao ndo wako wana contrôler ile recette wanabeba. Sasa jiulize, ziko zinaenda wapi? Anasema destination yake ni Rwanda. Franga ziko zinaingia Sud Kivu kwa upande wa M23 plus ya 20 millions de dollars, dola milioni 20 ziko zinaenda Rwanda kila mwezi. Zikienda Rwanda, kenye wako wanafaidika nacho ni kununua silaha na risasi na mateni zabo tu. Chakula ni débrouillez-vous. Wenye wako wanakula vizuri ni staff technique, ni staff ya yulu. Wale ndo wanaenda kula nyama kila siku, wanakula mchele, wanakula ugali mzuri, lakini makahoko wao ni kula maragi magumu, supu mingi, mifuzi mingi, bugali ya miindi. Sawa? Tena sio miindi aseme hii miindi ya kusagwa na mashine. Miindi yenye inatoka mshamba tu wanakamata wanatia mu mashine za local machine, inatoka puku puku puku, bile ndio wenye wako wanakula. Ndio maana kuna kuta santé ya makahoko iko mediocre. Angalia tu mwenye iko natoka kwa M23. Barandi yote ya M23 wenye huko naona banagia jirani. Ona masante sa mediocre jamais. Hawakule vizuri. Ile pesa yote iko nenda kufournir Rwanda. Sasa ndugu zangu, à quoi bon kuendelea kuservir M23? Mko na maana gani kuendelea kuwa ngambo ya M23? Donc ilikuwa tu ni message yangu nitaka nilance niwaambie kwamba kwenye mnaenda mko mnapotea. Mnatakiwa kuweza kurejea kuungana na ndugu zenu ili kupambana dhidi ya uonevu wa magaidi wa M23. Ona hiyo pesa yote yenye wako nakusanya, lakini hakuna projet yote yenye iko nafanyika Bukavu. Eske Bukavu kwa projet yote? Kwanza mubambie ile magari yetu yenye ilikuwa inatengeneza barabara ya Ngomo, zile magari zile bazirudishe pale zijenge barabara ya Ngomo. Si wanashindwa? Wako Kamanyola, wako Nyangezi, wako na Bukavu. Kwa nini wanashindwa kurelie hii barabara hapa waijenge gisi ilikuwa inaweza jengwa? Hawezi kwa sababu biko ku service ya Rwanda. Donc mtu asibadanganye. Mtu asiwaambie habari nyingine yenye haiko. Habari yenye iko ni kwamba, na hii kitu sio polisi ndo anakisema leo. Tushakisema depuis zamani, nilikuwa nazungumza hivi kwamba recette yote iko naingia Mugoma na Bukavu na sehemu zingine zinaendaga Rwanda. Franga zote wanakusanyika wanapeleka Rwanda. Rwanda ndo kunatokaga sasa ile kidogo ya kuwasaidia wa Corneille Nangaa na watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo ya kusikitisha sana yenye ilifanyika Minembwe kwa upande wa M23. Wamewatoa sadaka raia wasiokuwa na hatia. Wamefanya hivyo kwa ajili ya kujaribu kujiwekea mazingira kwamba waendelee kubaki pale Minembwe. Na ndio maana unakuta serikali yetu na yenyewe pia iko na kuwa makini sana isiangukie mupieje. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa nyinyi ambao mko mnatusikiliza, muache kutia pressure serikali. Muwaone jinsi wako ni watu wanaelewa kenye wako wanafanya. Wako na mipango thabiti ya yenye wako wanafanya. Kuna message ambazo nimezipata kutoka Bukavu. Watu wanasema njia ya Kaziba. Kwa mtu ameniambia, amenitumia kabisa, ananiambia bwana, nasikia Kaziba M23 inajirenforce Kaziba, wapasue njia Kaziba, washuke waje Uvira, wapasue Uvira waende Kalemi, Kalemi mpaka Lubumbashi. Ewa, sisi tunashukuru kwa message zenu, tunashukuru kwa ujumbe wenu, mnajali sana, tunashukuru sana kwa hiyo. Lakini kitu moja yenye nitawakumbusha ni kwamba nishawambia mara kibao, nishawambia mara mingi, sikatai nyinyi kuwa natoa taarifa. Sikatai. Mnatoa taarifa, mnatuinforme, tunaona wamekuja hivi, wamekuja, lakini hakuna M23 mwenye atavuka Uvira, wa ndugu yangu. Hakuna M23 mwenye atavuka Uvira seme aende Fizi, aende Kalemi, aende wapi. Hakuna. Sio walikuwa hapa, mbona walishindwa kwenda? Sio waliingia Uvira wakakuja mpaka Makobola, wakafika mpaka ACH. Aya, nini kile kiliwarudisha? Walishindwa kwenda. Wewe unafikiri kwamba wangelikuwa seme ni wa kuenda kama walirudia?
Hebu kwanza vitu vingine bo, msinielewe vibaya, msinielewe vibaya, lakini vitu vingine kwanza na sisi tu tuna raisonner. Tu tunawaza eske mtu unaenda kuwa ushapata unasikia kuna kitu wanasema hivi Waingereza kwamba opportunity never come twice. Opportunity haikuyagi mara mbili. Ushapata opportunity kabisa ya kufika mpaka Uvira, Makobola, na ndio ile wakati yenye arme ilikuwa iko destabilize. Na wakumbuka na niwaambie kwa sababu tulikuwa tuko mujeshi kisi tunatoka Uvira zona sie bote mlolongo batu biko na toroma bichwa bisha changanikiwa, ma contradiction iko bamwa turudie, pengine tusirudie, bamwa tupigane, pengine nono hivyo na hivyo. Komanda Chiviri basha kulala na zake lale basha mkamata basha mpeleka Kinshasa. Zamani hakuna komanda mwenye iko ile. Ndio ilikuwa wakati ya wao kusema kwamba wangepasua njia waende, unaona. Na mwazalendo mko mshangia division, wengine wote tusipigane, tuache tu na bapite waende, wengine tutapigana, wengine wao mtawisha nani batoto bure. Donc ilikuwa kwa ni toroma ile wakati si hapo tuko tu na ni Makobola, tunasema hapa sasa mambo ndo mambo, tufanyeje? Tubakie ama tuchanje mbuga tuingie za pori huko, tena kumilima kule? Ndio wakati wao wangeprofite ile occasion waende. Menini kiliwarudisha? Walikungutwa vibaya mno mteritori ya Fizi, hawajawahi kupigwa gisi walipigwa, wakarudi. Washington nayo pia ikaongezea nundo ingine bwana toka pale kwenye walisimama pale Luvu na, nani Sange wako wanapumzika, Sange wanapumzika. Sasa mtu yuko na mzigo ya mzito, akikuja nayo anachoka, anaituaga fasi anapumzika. Sasa hiyo anapata sufle, anavaa tena mzigo wake, anaendelea na safari yake. Donc ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, jamaa zangu, washikaji, msiogope. Msiogope sana na acha wafanye ile ni marotation, sababu zile wanafanya walikuja wali renforcer, tunasikia nilisikia maudio zingine nasema oh, sijui ni nini kaka yake umoya alikuwa na ni kuformasori Mangabo. Hii maudio yani hii maudio ukisikiliza unasikia tu roho itakuuma bure. Unaona? Oh, kaka yake alikuwa formasori Mangabo ndo alikuja akaniambia aseme oh, bali sema sasa alikwambia we ni nani? Kwa hiyo sio mambo ya kuwekea manani. Mwenye abiko Uvira, wenye kuwa nje ya Uvira, muendelee tu kutulia na mpoze roho zenu, kunyweni majani ya baridi, huku tuko tunapambana. Na wenye wako Uvira pia fanyeni shughuli zenu. Uliona hii sandi ya Burundi, moto yenye iliwaka mukambi ya Burundi ya kijeshi Musaga pale, ikaunguza silaha kaza wa kaza. Uliona reaction za Banyarwanda gisi zilikuwa kwa TikTok, ase Burundi tombe. Huku unaona gisi hawa watu ni watu wenye wako na roho chafu sana. Yani wanatamani Burundi kuingia utawala wa mtusi, watu wenye wao watamanipulate ili watu weze kuavoir kiurahisi. Sasa Mungu naye iko ozage, iko control, anajua kwamba Bakongole bashapitia souffrance za mingi, kwa hiyo hatuwezi endelea kupata souffrance mara kwa mara. Ndio maana unaona vitu vingine tuko tunavishape ni juu ya control ya aliye juu. Tushasufrire sana, tushapoteza watu wengi sana. Ndugu zangu, mrelax, mtulie. Kagame ameishiwa, Kagame hana mbinu, Kagame hana nguvu, Kagame hana chochote tena cha kuwapatia wa Marekani. Iko anajaribu kupiga lobbying za chini chini kibao, anajaribu kudanganya Amerika kibao, lakini ukweli wote ushakuwa wazi. Na hii zeze mko na mamuvuma za kutoka toka, basi badanganya aseme hatuko tunatoka, tuko mu marotation, ni uongo, ni RDF ndio iko najiondoa. Nyinyi ngoja hapo mtaona. Si mnaambia.
Nyinyi hapa mtulie tu, mtaona RDF ndo iko inajiondoa. RDF ikitoka tunabakia na M23 ya wapumbavu, kisha wale sasa ndo tunawametrize chini bien, unaona. Kwa hiyo kwenye nitaka tu nimalizie hapa niwakumbushie kwamba licha ya maeforo yenye Felix Tshisekedi iko na fournir na baadhi ya FARDC, hatuwezi angaje vita ya direct ya 100%, jamais jamais. Na ile ilikuwa ni fasi yenye Kagame alikuwa anatutegea pale, sawa. Tuseme tu tuangaje tu vita ya direct 100% tu vita, tungeshindwa hii vita. Nawaambia hii vita tungeshindwa. Aya, hii nitadevelope saa 9 ili niweze kuelewesha vizuri, sababu niko na fact karibia mbili tatu hivi ambazo nitakwambia saa 9 ukizisikiliza utasema kweli Rajabu kuna sheria. Kwa nini tungeangazie vita tungeshindwa hii vita? Na kama leo hii regime ya Kinshasa ishanguka, juu wangeweza kupiga coup d'etat kule kule. E, dairi niko na habari zingine hapa hivi huko ba mercenaires ba Kinyarwanda benye batapitia Congo Central, nani, Afrique Central kuingia Kinshasa juu ya kuprepare coup d'etat. Zote ni habari zenye ziko hizi, saa 9 utazipata. Mnasahau kwamba mu niveau ya Afrique Central armée rwandaise ndio iko na sécuriser president wa Afrique Central, biko mle ndani, na hata zile drones zilipigaka Kisangani zitoka ku jeshi la Rwanda liliko linafanya kazi ya Umoja wa Mataifa mu Afrique Central, na ndio mko ba mercenaires kule wenye wanataka bapitie kule kuingia Kinshasa juu ya kuprepare coup d'etat. Donc taarifa zote tuko nazo, tutaongea tukutane majira ya saa 9 ndugu zangu, bye bye.